Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zote kamilifu na njema na stahiki ya Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Leo tunahitimisha na kukamilisha katika risala yetu ambayo ni risala ya Sheikh Sulaiman ibn Salim Allahi Ruhaili, ambayo unwani yake ni asbabu saadati al-usra, sababu za familia kuipata furaha. Na hapa kuna yale machache ambayo Sheikh Sulaiman ibn Salim Allahi Ruhaili aliweza kuhitimisha kwayo risala hii, ambapo amesema huku mwisho akiwa anazungumzia kuhusu mke na mume kulazimiana na kushikamana na mwenendo wa wema waliotangulia. Kisha akasema mwanamume ikiwa atalazimiana na kushikamana na mwenendo wa wema katika familia yake, tahaqqaqati saadatu fi baitihi, basi furaha itapatikana katika nyumba yake. Fahasala alkhairu alkathiru lihadhihi alusra, na zinatokea, kwa hiyo zitatokea kheri zilizokuwa nyingi katika familia hiyo ambayo watu wake watashikamana na mwenendo wa wema, mke au mume wote watashikamana na mwenendo wa watu wema, waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi walivyosema hapa, alivyoendelea akisema wakadhalika zauja, na pia vile vile mke. Alitangulia kumzungumzia mwanamume akasema na pia vile vile mke akishikamana na mwenendo wa wema waliotangulia, akishikamana na mwenendo wa waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hilo litakuwa ni sababu ya furaha kupatikana ndani ya familia au furaha kupatikana ndani ya nyumba. Na pia vile vile mke tasiru fi usratiha ala manhaji salihat, mwanamke ambaye anakuwa na mwenendo katika familia au anatembelea kwenye familia mwenendo wa wanawake wema, tuadhimu haqa zawjiha, basi mwanamke huyo atakuwa ni mwenye kutukuza haki ya mume wake, bimaana ataipa haki ya mume wake nafasi yake. Wa tuadhimu haqa usratiha, na ataipa nafasi yake haki ya familia yake, atatukuza haki zile ambazo ni za familia yake ambazo anawajibika kuzitekeleza kama mwanamke. Ndiyo maana leo ukitazama kwenye baadhi ya familia unakutana mwanamke asiyejua wajibu wake, asiyejua haki ya familia yake kwake, asiyejua haki ya mume wake kwake, inakuwa ni vurugu tupu, na ndiyo matokeo yake leo inakuwa furaha tunazikosa ndani ya familia zetu, furaha zinakosekana au malezi bora yanakosekana ndani ya familia zetu, kwa ile ya mwanamke anakosa kujua nafasi ya haki za familia yake. Mtu anakwenda kutekeleza lile ambalo lisilokuwa la wajibu kwake na kuacha lile ambalo ni la wajibu kwake. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanahitaji pia ufafanuzi uliokuwa wa kina zaidi, kwa sababu ni miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha jamii kuharibika pindi ambapo wanamume wametupa usimamizi wao na wanawake wakaachilia nafasi zao na nyadhifa zao ambazo wamepewa na Allah katika familia na majumba yao. Kwa hiyo mwanamke akiwa anatembelea na kufata mwenendo wa waja wema, wa wanawake wema, atakuwa ni mwenye kutukuza haki na kuipa nafasi haki ya familia yake, liannaha ta'lamu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam azzama haqqa zawji alayha, kwa sababu mwanamke huyo atakuwa anatambua ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliitukuza haki ya mume wake kwake.
Wa hadha babun adhim, na huyo ni mlango ambao ni mlango mkubwa. Shekhe anasema ya kwamba afradtu lahu muhadaratan sujilat, niliweza kufanya muhadhara ambao ulisajiliwa, muhadhara khasa ambao ulisajiliwa, ambao unwanuha, unwani yake ni huququ zawjain. Kuna muhadhara wa Sheikh Suleiman ibn Salim Allahi Ar-Ruhaili ambao ulisajiliwa, ambao alikuwa anazungumzia haki za baina ya mke na mume, haki za mke na mume. Tayib, ambapo anasema kuwa katika muhadhara huu alizungumza mengi ambayo yalithibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika haki za mke na mume. Wala shakka annahu law umila bil huquq, anasema ya kwamba na wala hakuna shaka lau haki za mke na mume zingetekelezwa kwenye majumba yetu, sawa, hizo haki ambazo allati dallat alaiha as-sunna, ambazo haki hizo zilielekezwa na sunna, ambazo zina dalili kupitia sunna kutoka katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakana fi dhalika sababun adhimun min asbabi saadati al-usar, yaani hilo ingekuwa ni sababu iliyokuwa kubwa ya kusababisha furaha katika familia zetu pindi ambapo watu wangetekeleza haki baina ya mke na mume. Na wakilitazama hili katika jamii yetu limepotea kiasi ambacho ubinafsi umekuwa mwingi. Watu wanaingia kwenye ndoa, kila mtu anajitazama yeye, sawa, anajitazama yeye, anataka yeye ndoa afanyiwe kila kitu, atekelezewe kila kitu, anajiona kuwa yeye ni mwenye haki tu, lakini bila kutazama janib nyingine, upande mwingine wa mwenzake. Kwa hiyo utambue kwamba kile ambacho unachokipenda wewe mwenzio pia anakipenda, na kile ambacho usichokipenda wewe basi usimfanyie mwingine pia. Kwa hiyo ndiyo maana shekhe anasema kwamba laiti watu wangezitekeleza haki baina ya mke na mume ambazo tumeelekezwa na kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallama, basi hilo lingekuwa ni sababu kubwa mno ambayo inatupelekea sisi kuweza kupata furaha katika familia zetu. Anasema wala uhibbu an utila alaikum, na wala sitaki kurefusha kwenu, bimaana anakusudia kurefusha haya mazungumzo. Hadhihi ba'du alasbabi fi saadati alusar, akasema hizi ni baadhi ya sababu ambazo zinapelekea familia zetu au familia kuipata furaha. Sawa, anasema iktataftuha min kitabi rabbina, nimeweza kuzichukua, nimezichukua kutoka katika kitabu cha Mola wetu, wa min sunnati nabiyina sallallahu alaihi wasallama, na kutoka katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, rajaan an na'mala biha, huku nikiwa na matarajio tuweze kuzifanyia kazi, wa an nuallimaha, na tuweze kuzisomesha, wa an nanshuraha, na tuweze kuzisambaza hizi sababu za familia, hizi baadhi ya sababu ambazo zinaweza zikapelekea familia kuipata furaha, litastaqirra al-usaru wa tas'ada, ili familia ziweze kuwa na ziweze kutulia na ziweze kuipata furaha, wa natruda ash-shayatina min buyutina, na tuweze kuyafukuza mashaitani kutoka katika majumba yenu. Wala'alli akhtimu biwasiyatin, na huenda mimi nikakhatimisha maneno yangu kwa wasia, wa hiya an nub'ida ma yughdhibu Allaha min buyutina. Sikiliza wasia ambao shekhe anamaliza nao, anasema ya kwamba ni kuweza kuweka mbali yale ambayo yanayomkasirikisha Allah katika majumba yetu. Hili ni jambo ambalo ni likubwa, ni likubwa mno, ambalo linajalia sisi katika majumba yetu Allah kuweka na kuupamba utulivu kwenye majumba yetu, kuweza kuweka mbali kila ambacho kinachomkasirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallah, naapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, inna min a'dhami asbabi ash-shaqai an naj'ala fi buyutina ma yughdibu Allah, hakika katika sababu kubwa kubwa za kujalia matatizo au za kuiondoa furaha za kuiondoa furaha kwenye familia zetu ni sisi kujalia kwenye majumba yetu yale ambayo yanayomkasirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walau dhanna nnasu annahu min asbabi saada, na hata kama watu watadhania kuwa hayo mambo wanayoyafanya ni katika sababu za kuileta furaha. Hili ndilo ambalo limetusibu leo katika majumba yetu. Kuna mengi sana ambayo tunaitakidi kuwa tunaenjoy, tunafurahi kwayo, ambayo ni mambo tunajua kabisa hayamfurahishi Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajua kabisa ni mambo ambayo yanamkasirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunayafanya katika majumba yetu. Matokeo yake tunayafanyaga hayo yote, lakini bado hatujaipata, hatujahakikisha furaha katika familia zetu. Jamii ndiyo ambayo inafanya leo. Leo tazama majumba ya watu leo, majumba ya Waislamu, wasiokuwa Waislamu, unatazama watu wengi, miziki, masinema, sijui nini na kadhalika. Watu hawasomi kitabu cha Allah, watu hawafanyi adhkar, watu hawafanyi ibadati katika majumba yao. Nyumba zao hawazipi uimara kwa kutekeleza ibada, nyumba zao hawazipi uimara kwa kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, bali wanayafanya yale ambayo yanayomkasirikisha Allah, na huku wakidhania ya kuwa ndiyo furaha yao, lakini matokeo yake yako wapi? Ni wangapi ambao wanaishi maisha ambayo wanadhani kuwa ndio kuenjoy, ndio kufurahi, lakini kiuhalisia bado hawajapata ile saada na utulivu au ile kutosheka ndani ya nafsi zao, ambalo ni jambo kila mtu analihitaji katika maisha, afanye kitu na huku anajihisi nafsi yake imetosheka na kuridhika. Ukiwa kwenye maasi usitegemei kuwa utapata moyo wenye kutosheka na kuridhika. Utakuwa ni mwenye kuhitaji kila muda, hata kama utakuwa unavipata vile ambavyo unavihitaji, lakini utahisi kuwa bado moyo haujatulia. Lakini ikiwa kwamba utaupamba moyo wako kwa uchamungu na imani, basi hilo litakupelekea wewe kuweza kuwa na qanaa na kutosheka ndani ya moyo wako. Faalaina ikhwati fillah, ni jukumu letu, ni juu yetu sisi ndugu zangu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, an nandhura fi buyutina, tuweze kutazama katika majumba yetu. Fa in wajadna fiha ma yughdhibu Allah, tukiweza kuyapata yale ambayo yanayomkasirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika majumba yetu, falinukhrijuhu min albaiti, tuweze kuyaondoa kutoka katika nyumba. Wadhalika yuhaqiqu lana as-saada, na hilo linatuwezesha kuipata furaha, bimaana hilo jambo linasababisha furaha kupatikana kwetu, tuweze kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, tuweze kulazimiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumtazame Allah na tumkusudie Allah. Enyi ndugu zangu, katika hili jambo lililokuwa likubwa, tuweze kumkusudia Allah katika kila ambalo tunalolifanya katika familia zetu kwa ujumla. Na hapa ndiyo itakuwa mwisho wa risala hii ya asbabu saadati al-usra. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuzidishie elimu na turuzuku ufahamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie yale ambayo tuliweza kuyazungumza tuweze kuyazingatia, yale ambayo yamezungumzwa katika risala hii tuweze kuyaweka katika matendo, na iwe ni sababu kubwa au iwe ni jambo ambalo litupelekee sisi kuweza kuzipata furaha katika familia zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutujalia kuwa ni wenye kuishi kwa amani na utulivu kwenye familia zetu, na iwe ni mojawapo mwa sababu za jamii kwa ujumla kutengamaa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.